Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Meseji nilizozikuta ni meseji za mapenzi, kwa maana kwamba mume wangu anatoka na mdogo wangu pasipo mimi kujua, na ndio maana nahisi mdogo wangu alikuwa ananidharau, akawa ananiletea dharau sana.
Mimi ni binadamu na nina hisia. Nikatembea naye shemeji yangu. Baada ya kutembea na shemeji yangu, shemeji yangu akanogewa. Baada ya kunogewa tukaanza kufanya siri siri siri. Na kama unavyojua mwandishi wa habari, mapenzi hayana siri. Baadaye dadangu akakuta SMS kwenye simu za shemeji. Aliponiuliza tukaanza kukwazana. Baada ya hapo dadangu akanifukuza nyumbani. Aliponifukuza nyumbani, shemeji akanipangia chumba maeneo ya mtaa pili hapo. Baada ya kunipangia chumba hapo, ndo naishi naye shemeji.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. Unafahamu kile ambacho nilikuwa nimekuletea hapo mwanzo, ilikuwa ni ile story ya Aisha na mdogo wake Mayasa, ambapo Aisha alilalamika kwamba mdogo wake Mayasa amempola mume. Sasa nikakuahidi kwamba hii interview tutaichambua kwa details za kutosha. Miongoni mwa details zingine ni hii hapa interview ambayo nakusogezea. Ni baada ya kuongea na Mayasa, sasa tunaongea na upande wa pili. Huyu hapa ni mdogo wao wa mwisho. Kuna Aisha, anakuja Mayasa na huyu ni mdogo wao wa mwisho. Yeye anazungumziaje hiki kitendo ambacho kimetokea, dadake mkubwa kupolwa mume na dadake mdogo. Sasa tuko na mdogo wao wa mwisho hapo, tujue yeye anazungumza nini, mtazamo wake ni nini kuhusiana na hili jambo. So kanami hapo ujue ni kitu gani ambacho tunaenda kukizungumza. Mambo vipi?
Poa mzima.
Kwema?
Kwema, sio za kwako.
Mbona kinyonge sana?
Ah, hamna, kawaida tu.
Okay, sawa. Ningependa kwanza uanze kujitambulisha, unaitwa nani ili watazamaji ambao wanakutazama wafahamu kwamba wanamsikiliza nani.
Kwa majina naitwa Anisha, ni mdogo wake na Mayasa pamoja na Aisha.
Okay, sawa. Nafahamu kilichotokea baina ya dada zako hawa wakubwa unakifahamu. Nataka nifahamu kwa upande wako unalizungumziaje hili jambo?
Yaani kiufupi, ni kwa upande wangu mimi kama mimi, kwa kweli kitendo kilichokifanya dada zangu sio kizuri. Haswa dadangu Mayasa. Yaani kiufupi dadangu Mayasa kaja pale kwa dadangu Aisha kuja kutafuta maisha. Sawa. Lakini kinachomfanyia damu kubwa sio kizuri. Kwa sababu kaja pale kaja kutafuta maisha. Cha ajabu nashangaa kaja kumchukulia mume wake. Yaani Daisha akipeleka mashtaka kwa mama, mamangu alikuwa anamsikilizi. Yaani na hata nashindwa kuzungumza kakangu. Kwa jinsi anavyoniuma. Naumia. Yaani Daisha kapambana na yule mwanaume. Kahangaika. Mwisho wa siku katelekeza tu hivi hivi na watoto watatu. Fikiria kwa maisha sasa hivi alipokuwa magumu. Yaani kama angekuwa marehemu baba, hata singetokea. Inaniuma.
Sawa. Hivi unafikiri kwa nini hata mama yenu yuko upande wa Mayasa? Unafikiri kwa nini Aisha hata akienda nyumbani asikilizwe?
Yaani kwa sababu Mayasa huwa akipata pesa huwa anamtumia mama. Yaani mama akipiga tu simu kwa Mayasa, Mayasa anatuma pesa. Ndio maana hata mama kumsikiliza Daisha inakuwa ni vigumu. Yaani mambo mengi, mengi, mengi Daisha anaenda kumwambia mama. Lakini mama haingilia kwa anatokea huko. Hamsikilizi, hamuelewi, hafanyi chochote.
Okay, sawa. Nataka tumzungumzie kidogo Mayasa kwa sababu Mayasa ndo kwenye familia yenu ameleta tafrani kwa kitendo ambacho amekifanya hata kwenye jamii sio kizuri. Nataka tumzungumzie Mayasa kipindi chenu cha makuzi pale mko nyumbani. Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kiufupi ni Mayasa alikuwa sio mtu wa kutulia. Yaani club club na yeye. Yaani leo yupo hapa, kesho pale, leo upo na yule, kesho upo na yule. Si mtu mtuliaji. Nashangaa yaani shemeji yangu Mudi kitu gani ambacho kimemfanya mpaka kaenda kwa yule mwanamke. Dadangu mimi namjua jinsi alivyo. Nimeishi naye dada yangu, kanilea yeye. Leo hii akaja kufanya kitendo cha kinyama kama hichi. Dada yetu ni mkubwa kabisa. Yeye ndo wa kwanza anafuata Mayasa, mimi ndo wa mwisho.
Leo hii Mayasa anajua kumfanyia Daisha ni hivi. Hivi ni kweli? Hata kama ingekuwa ni kakaangu ungekubali? Watoto watatu, hajui anakula nini, hajui anavaa nini, hajui anasoma vipi.
Kwa nafasi yako kama mdogo wa mwisho, ili jambo limetokea, maybe kwa sababu wewe ni mdogo, hata inawezekana labda ukushirikishwa, lakini unaona jambo jinsi ambavyo linaenda. Naamini kuna nafasi yako kama mdogo umejaribu kukaa uweze kulisawazisha ili jambo, uone kwamba familia inatulia. Ukiongea na dada yako Mayasa kwa kitendo ambacho amemfanyia dada yenu mkubwa Aisha, yeye anazungumza nini kutokana na hiki kitendo ambacho amekifanya?
Mayasa kile anachomuelekeza mimi, anaambia bado ni mdogo. Tafuta maisha ya kwako, niache maisha yangu. Yule ni mwanaume wangu, yeye kanipenda nami nimempenda. Hayakuhusu. Baki kwa shemeji yako kwa Mayasa, baki kwa shemeji yangu kwa Aisha. Elewa hivyo. Mimi nitajibu ni kakangu. Na mimi nafuata kumwangalia kwa sababu nishakaa naye, nishamshauri. Hataki kunielewa kama mdogo wake. Hashauriki. Ila mama ndo anampa kichwa yule dadangu. Ni mama yetu ndo ambaye anampa kichwa. Laiti kama mama yetu angekuwa na msimamo mmoja, basi Daisha asingepata shida kwa mazingira sasa hivi. Jinsi anavyopata shida na wale watoto. Asingepata shida kabisa. Lakini ndio hivyo, mimi sisikilizwi.
Okay. Sawa, kwa hiki ambacho mama amekifanya, kwa sababu tulitegemea kuona kwamba mama ndo atakuwa ni mtu ambaye atalikemea hili jambo, kusawazisha kila kitu, au sio? Mtazamo wako kuhusiana na mama yako kwa namna ambavyo amekaa upande wa Mayasa na kumtenga Aisha na kuona kwamba kile Mayasa ambacho amekifanya ni sahihi, mtazamo wako ni upi juu ya mama yako?
Kwa mtazamo wangu mimi kwa mamangu kwa kweli, hata si nikwambie hivi kakangu. Mamangu mimi pesa ndo inamsumbua. Ana tamaa ya pesa mamangu. Yaani mamangu mwambie na 20,000 hapa, yupo tayari hata kugai bure. Umpe tu 20,000. Si unanielewa kakangu? Yaani ndio hivyo mamangu, kinachompoza ni pesa. Laiti kama angekuwa pamoja na dadangu Daisha, hata asingetokea kakangu. Tungemsaidia Daisha. Lakini mama haelewi, yupo pale na kwa, yupo pale kwa mwana wa pili. Yaani ana benzi kule. Hambezi kwa mwana wa kwanza. Yaani nashindwa kumuelewa mamangu kwa kweli, sio kalogwa, sio kafanya kitu gani yule mama. Sielewi mpaka dakika hii. Yaani nimwambia dadangu Aisha, twende sehemu yetu tukamwangalia yule mama ana tatizo gani. Hata kwa mganga, mimi niko tayari kutoa hata pesa yangu ili tumsaidie yule dada. Tukamwangalia mama hana shida gani? Ni kitu gani ambacho dada mkubwa dada mdogo alichomfanyia yule mama? Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa mpaka dakika nashindwa kuelewa namsaidiaje dada yangu Aisha.
Okay. Sawa, kutokana na hilo ambalo limetokea mtaani, minong'ono imekuwa ni mingi sana. Watu wanazungumza, wanai attack familia yenu kwamba ni watu ambao mmeshindwa kujistiri. Nahisi hata kama kuna mwanaume anataka kuja kuoa kwenu, atakuwa anaogopa kuja kuoa kwenu kwamba ile familia ni familia sio nzuri. Jinsi ambavyo familia yenu inaandamwa kwa maneno mtaani, mtazamo wako ni upi juu ya haya maneno?
Kwa kweli kwa mtazamo wangu ni aibu kubwa, ni kashfa. Tena ni kashfa sana. Sio kwa wananchi tu, mpaka jamii mzima, ni Tanzania mzima. Ni kashfa kubwa. Yaani kila unapopita wanaonyesha vidole wale, familia ile, familia ile si familia. Kwa kweli tumetiana aibu. Hata kama mtu ile CV unakosa. Wanashindwa kuelewa.
Kwa hili ambalo limetokea sasa, hebu tumzungumzie kidogo huyu shemeji yenu Mudi, kwa sababu pia na yeye amefanya jambo baya sana. Inawezekana tukamlaumu Mayasa, lakini kumbe pia chanzo kinaweza kuwa ni Mudi ambaye amekuja kuichanganya familia yenu. Shemeji yenu ni mtu wa namna gani? Ukisema umzungumzie Mudi, ni mtu aina gani?
Yaani shemeji yangu Mudi mimi maisha yake ya mwanzo ni mtu wa kawaida sana. Kaja kubadilika ni hivi tu alipokuja kupata 200 200 vyake. Ndio kaja kubadilika, anamdharau dada yangu, anadharau familia yetu, yani hivyo. Mwisho wa siku wakutana wote na Mayasa, wamekaa wameshauriana, wameshawishiana, mwisho wa siku wameingia kwenye mapenzi, mwisho wa siku ndo kama hivyo kampangia nyumba huko, kamsahau dada yetu. Mpaka dada mkubwa kamsahau. Yaani ni mtu mwenye, yaani mtoto wetu ni watu wenye tamaa wale, watu wamekutana. Kwa hiyo kwa swala hilo kuzunguka kweli ni Mudi kafanya kosa kubwa sana katika familia. Tena kafanya ni uchafu ambao uliokithiri.
Hana hofu hata ile ya Mungu. Huyo Mudi ambao unamsikia. Hata huyo Mayasa ni mwanamke gani ambaye hasokuwa na hofu ya Mungu? Yaani yule hata kama angekuwa anajua kitabu cha Mwenyezi Mungu kinavyosema, huu uchafu asingefanya. Ni mwanamke yote mwenye stara hawezi kufanya uchafu kama ule aliofanya Mayasa. Hata mwanaume mwenyewe mwenye stara hawezi kufanya uchafu kama aliofanya Mudi. Kwa kweli kaidhalilisha familia yetu Mudi. Yaani kaudhalilisha familia mpaka ni ukoo mzima. Yeye na mwenzie Mayasa.
Huku mtaani kidogo kuna minong'ono pia ambayo ukipita pita wanasema kwamba labda hili jambo kuna masuala fulani ya kishirikina yametumika, labda kuna nguvu fulani hivi za uganga ambazo zimetumika, kwa sababu ukiliangalia kikawaida ni jambo ambalo ukikaa chini ukilifikiria, yaani unapata wakati mgumu kuamini namna ambavyo limetokea, kwamba hawa watu watakuwa na akili kweli, huyu Mayasa atakuwa na akili kweli ama huyu Mudi atakuwa na akili kweli? Imani yako ipo wapi kuna hili jambo? Je, unahisi kuna ushirikina wote ambao umetumika kuna hili jambo?
Hapo kwa swala shirikina hata support. Kwa sababu msitafute visingizio ambavyo havipo. Ile swala kwa ushirikina halipo, huo ni uchafu watu wenyewe na uruka yao tu wenyewe. Kwa kweli swala la ushirikina hapo ni hamna. Kwa mimi imani yangu hainipi hata siku moja. Sina imani kama hiyo. Kama kuna swala kama kuna ushirikina sijui nini, mimi sielewi. Lakini nachojua mimi huo ni ufuska wao tu ambao walishauzoea na washaufanya na washakaa wakajadili wakalizungumzia basi. Kwa hiyo mimi sina tena la kuzungumza lingine tena hapo. Wao ndo wanajua kitu gani ambacho wamekifanya.
Ya kawaida sasa, tukuzungumzie kidogo wewe pia tuone mtazamo wako wewe uko vipi kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea. Kwa upande wako wewe, ili kumpima mwanaume kwamba huyu mwanaume ana busara, huyu mwanaume ni mwaminifu, anatakiwa mwanaume awe katika namna gani?
Yaani mimi kama mimi, imagine nimepata mwanaume na kipimo ambacho nataka nimpime. Sio, unanielewa? Kiufupi yani namwangalia saa hata kama ndio unanipeleka kwako. Nakaa siku mbili siku tatu na kuangalia kwanza mwenendo wako. Sipendi mwanaume mwenye starehe, cha kwanza. Sipendi mwanaume anayevuta bangi wala anayekunywa pombe katika maisha yangu. Napenda mwanaume ambaye anayejua dini, anayemjua Mwenyezi Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Ni mwanaume ambaye nampenda mimi, ninamtaka mimi. Hawezi, basi tamomba Mungu nitampata yule ambaye namtaka.
Unahisi kwa vigezo hivyo ambavyo umevitaja na kwa umakini ambao huo unautumia kumpata huyo mwanaume ambaye unamhitaji kupitia hivyo vigezo hivyo, unafikiria kwamba dada yako angepitia vigezo hivyo hapo lisingeweza kumtokea ile ambalo limemtokea, maybe angempata mwanaume sahihi kuliko hata Mudi?
Dadangu kifupi yani Mudi kaja kubadilika ni sasa hivi. Mudi alikuwa ni mtu safi kabisa, mwenye hekima zake, mwenye busara zake. Yaani Mudi wa sasa hivi sio Mudi ambaye namfahamu mimi. Mudi kabadilika. Mudi hakuwa vile. Ile na imani kama kweli Mungu ni yupo, malipo hapa hapa duniani. Na imani nitamkuta jambo kweli.
Mayasa litakuja kumkuta jambo.
Yaani mimi ninamuomba Mungu leo kesho Mayasa adhirike.
Lakini yule ni dada yako, hata likimkuta jambo bado aibu itabaki kwenye familia, hauwezi ukamtupa ndugu yako.
Sawa, lakini Mungu kamuonyesha duniani hapa hapa. Kila mtu atakayemuona anajua kule Mayasa kafanyaje, kaadhirika. Pigo lake atakopigwa yule, Mungu ndo anajua pigo lake atampa.
Okay, sawa. Kutokana na hili jambo ambalo limetokea sasa, huko mitaani mnanyoshewa vidole. Hili jambo limekuasili kwa kiasi gani ama linakupa tabu kwa kiasi gani ukitembea huko mtaani kwamba wale wale wale
Yaani kwa ufupi, yani mimi kama mimi nikitembea barabarani, hata mtu ukimsalimia vile hanakunyali. Anakusalimia anavyojisikia yeye. Anakuitikia vile anavyojisikia yeye. Kiufupi hata mimi najisikia vibaya. Naona mpaka aibu. Hata wale mashoga zangu sasa hivi wamenitenga. Kiufupi yani. Yaani nikae kupiga stories dakika mbili wananyanyuka naondoka.
unaona ni wale wale tutapolwa hapo.
Wale wale mwisho wa siku tutakuja kuchukua wanaume zetu. Sifa mbaya, tunaharibiana CV mtaani. Kosa la mtu mmoja lisimwasili kila mtu. Yaani kiufupi tu mimi naomba tu kwa kweli kama Mungu yupo duniani na hela, basi Mayasa Mungu tu atamsamehe. Hampe ile adhabu ambayo anaijua yeye.
Okay, sawa. Kwa sababu hili ni jambo ambalo kidogo linatia aibu kwenye familia, na umeniambia jinsi gani ambavyo unapata tabu hata kutembea mtaani, watu wanakunyoshea vidole. Kama familia sasa, Mmepambana vipi kuhakikisha kwamba hawa watu mnakaa nao vizuri ili jambo liishe na kila mtu aendelee na maisha yake, Mudi arudi kwa mke wake, Mayasa aendelee na maisha yake? Mmepambana vipi kuweza kusolve hili tatizo?
Ile tatizo tunalipambania, bado tunazidi kulipambania. Tunaomba muda arudi kwa mke wake, akale familia yake, Mayasa abaki na maisha yake. Na kiufupi mimi kama mimi, Mayasa kama Mayasa, sitaki hata kumuona. Japo ni dada yangu. Sitaki hata kumuona. Kuna kikao tutaitisha kikao. Ili tukae tujadili, tujue tunafanyaje. Tunalizungumzaje hili swala lipate kuisha. Angalie familia yake Mudi, familia yake inateseka. Yaani familia inateseka vibaya mno. Basi angempa talaka juu kama akamwacha kabisa. Talaka hajampa. Bado dada mkubwa angempa talaka. Talaka hajapewa. Haya, kahamia kwa Mayasa. Huyu Aisha anaishi na nani? Au anamhudumia nani huyu Aisha? Mimi nitamweza kumhudumia na familia yake? Siwezi. Ndio kwanza naanza maisha kaka watu.